Nina habari mbaya lakini pia nina habari njema. Haruna Niyonzima amerejea nyumbani, kwa maana kwamba amerejea nyumbani kwao kule Rwanda ambako alitokea. Rasmi sasa hatutamwona tena kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara kwa msimu huu 2019-2020 ambao unatarajiwa kuanza siku za hivi karibuni. Imekwaje? Karibu sana na uingie kwenye orodha ya watu wengine ambao tayari wanazipata taarifa hizi kwa wakati kwa kusubscribe, na baada ya hapo na wewe zitakuwa zinakufikia popote pale ambapo utakuwepo. Huyu ni Johnny Martin, Certified Hustler aka Real Boy Ever. Kama ambavyo nilivyoanza ni kwamba nina taarifa mbaya lakini pia na taarifa njema kuhusiana na Haruna Niyonzima ambaye amesaini mkataba na klabu ambayo iko nyumbani kwao, anazungumzia pale nchini Rwanda. Hizo ni taarifa ambazo ni njema, lakini pia taarifa ambayo kwa wapenzi pamoja na mashabiki wa klabu ya soka ya Simba ambao walikuwa wakimkubali lakini pia walikuwa wanampenda Haruna Niyonzima. Kiungo wa klabu ya Simba Haruna Niyonzima amekamilisha usajili wake wa kusaini mkataba wa kuweza kutumikia mabingwa wa Rwanda Cup AS Kigali inayoshiriki ligi kuu nchini kwao, nazungumzia pale nchini Rwanda. Mwenye miaka 29 Haruna Niyonzima namzungumzia, akaitumikia Simba Sports Club kwa miaka miwili na alifanikiwa kuweza kutoa ubingwa wa ligi kuu bara msimu yote ambayo alikaa klabuni hapo ama kwenye kipindi chote ambacho alikuwa na klabu ya soka ya Simba. Kabla ya kutua Msimbazi, kiungo huyo ambaye ni fundi wa kuchezea mpira aliyetua nchini Tanzania mwaka 2011 na klabu ya Yanga ambayo ilimtumia kwa kipindi cha muda wa miaka takriban mitano na kuweza kutoa ubingwa wa ligi kuu bara kwa misimu minne akiwa na timu ya Yanga, mabingwa wa kihistoria hawa hapa nchini Tanzania. Lakini baada ya mkataba wake ambao ulimalizika Msimbazi, kiungo huyo fundi amejiunga na klabu ya AS Kigali ambapo ni wawakilishi wa Rwanda katika michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Niyonzima ametua nchini kwao Rwanda ambako ana historia ya kutoa ubingwa wa ligi kuu Rwanda mara tatu, lakini pia Niyonzima ameondoka hapa nchini Tanzania akiwa na historia ya kuwa mchezaji pekee kutoa ubingwa wa ligi kuu bara mara tano mfululizo akiwa na miamba miwili ya soka ambapo ni Simba pamoja na Yanga. Kwa hiyo rasmi hatutomuona tena Haruna Niyonzima kwenye ligi kuu Tanzania bara kwa msimu 2019-2020. Amekamilisha kusaini kandarasi na AS Kigali ambayo iko pale nchini Rwanda, na hii ni baada ya kuweza kumaliza mkataba wake na klabu ya Simba. Zilikuwepo fununu ama zilikuwepo tetesi kuhusiana na Niyonzima kurejea tena kwenye kikosi cha Yanga. Kwa hiyo hii sasa rasmi kwamba hatokuwepo kwenye ligi kuu Tanzania bara. Kwa hiyo ni habari njema kwa Haruna Niyonzima kwa sababu amefanikiwa kuweza kupata dili nyingine, na kama ambavyo unafahamu mpira ndio kazi yake, anapata mapato ama anapata pesa kupitia mpira ambao anaucheza. Kwa hiyo hizi ni habari njema kwake kwa ajili ya kuweza kupata mkataba ama kwa ajili ya kuweza kupata timu ambayo anaichezea. Ni kama mfanyakazi ambaye akikosa kazi unafahamu ambavyo inakuwa. Kwa hiyo hongera kwa sababu ameweza kupata kazi sehemu nyingine na maisha yanaendelea. Lakini taarifa hii itakuwa ni mbaya kwa wapenzi pamoja na mashabiki wa klabu ya soka ya Simba ambao walikuwa wakimkubali sana Haruna Niyonzima, moja kati ya viungo mafundi sana, lakini pia moja kati ya kiungo ambaye anaujua mpira pale anapokuwa uwanjani. Alikuwa na msimu bora sana kwa mwaka 2018 2019 na aliiwezesha Simba kuweza kufika mpaka hatua ya robo finali ya michuano ya CAF Champions League. Naweza kusema kwamba yeye alikuwa ni miongoni mwa wachezaji ambao waliweza kufanikisha ama walifanikiwa kuweza kuipeleka Simba mpaka hatua waliokuwa wameifikia. Kiungo mbunifu ambaye anajua kitu gani anachokifanya anapokuwa uwanjani. Bwana, kwa heri Haruna Niyonzima, karibu tena wakati mwingine endapo utapata tena fursa ya kuweza kurejea hapa nyumbani. Sisi tunakutakia kila lenye heri, endeleza yale ambayo ulikuwa unayafanya huku nyumbani nchini Tanzania, basi kayapeleke kwa Wanyarwanda pia waweze kuenjoy mpira safi na soka ambalo umekuwa nalo. Baki na sisi na uingie kwenye orodha ya watu wengine ambao tayari washajiunga Jiunga na sisi kwa kusubscribe ili uwe unafikiwa na taarifa hizi popote pale ambapo utakuwepo. Niandikie maoni yako ni yapi kuhusiana na hiki ambacho umeweza kukisikia, na mimi nitapitia nitayafanyia kazi kadri ambavyo utakuwa umeniandikia. Kutokea hapa Voice Kitaa TV, Johnny Martin Certified Hustler aka Real Boy Eva. Kutana na mimi pale Instagram pamoja na Twitter, jina moja tunatumia ni Real Boy Eva, REALBOYEVA, Eva ya Kiswahili.